Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Bernard Morrison BM3, mzee wa kukera, ni mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa tunaona wana trend sana, na tunaona Bernard Morrison ameanza kutrendi baada ya kuonyesha makali yake katika mchezo wa Simba Cup uliofanyika siku ya tarehe 27, siku ya Jumatano mwezi wa kwanza mwaka 2021, ambapo Bernard Morrison tuliona aliweza kupata nafasi ya kucheza dakika 27, lakini ndani ya dakika hizo 27 aliweza kuonyesha kiwango safi, aliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kushinda bao 4-1 dhidi ya Al Hilal kutokea Sudani, ambapo tunaona Morrison kwa sasa ana trending kutokana na issue kwamba mchezaji huyo tumeona ameweza kufungiwa issue ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda usiojulikana mpaka pale kesi yake itakaposuluhisha katika mahakama ya usuluhishi CAS ya michezo. Na tulishuhudia kuna baadhi ya michezo aliweza kuikosa mwishoni mwa msimu. Hii ni kutokana na ishu ya kufungiwa kule CAS. Sasa unavyoambiwa Bernard Morrison tuliona aliweza kupachika mabao mawili katika ushindi wa bao 4, ambapo tulishuhudia Bernard Morrison aliweza kupachika mabao mawili, ambapo bao la kwanza alipachika dakika 87, la pili alipachika dakika ya 89, na yeye ndiye aliyesaidia timu ya soka ya Simba kupata ushindi baada ya kupachika mabao chap chap, kwa sababu alivyopiga shuti tukamshuhudia mchezaji Perfect Chikwende akaweza kumalizia. Sasa unavyoambiwa mchezaji Bernard Morrison kwa sasa tumeona baada ya ushindi ule ameweza kufunguka maneno mazito, ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na ishu ya yeye kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Vile vile ameweza kuwatupia vijembe kwa wale watu wote wanaombeza. Lakini ukiachana ishu hiyo, kwanza tumemshuhudia Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kuongelea ishu ya Bernard Morrison, ambapo ameweza kusema kwamba kesi ya Morrison bado ipo, wanasheria wa Simba wanasaidia na ni miongoni mwa watu ambao wanapambana kuhakikisha kwamba kesi ya Bernard Morrison inafikia tamati. Lakini kwa upande wa Barbara Gonzalez alisema kwamba anachokiona kutoka kwa Yanga ni kama mtu aliyeachwa na mpenzi wake, lakini bado analazimisha warudiane. Hayo ni maneno ya Barbara Gonzalez kuhusiana na issue ya Bernard Morrison. Lakini kwa upande wa Morrison tuliona aliweza kuzushiwa taarifa kuhusiana na issue ya kupata ugonjwa wa hernia ama tezi dume. Lakini kwa upande wake kiungo huyo wa klabu ya soka Simba Morrison ameahidi kufanya vizuri katika timu yake ya Simba. Hayo ni maneno ya Morrison akifunguka yeye mwenyewe. Na vile vile Morrison amesema ashangai baadhi ya watu kumwambia yeye anaumwa hernia, jambo ambalo sio la kweli. Lakini akaendelea kuthibitisha kwamba furaha yake ni kuona timu ya Simba inapata matokeo na kuwafurahisha mashabiki wa Simba kwa kufanya vizuri kila siku atakapopata nafasi ya kucheza. BM3 ameweza kuahidi kutoa burudani safi katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ikiwa tu atapata nafasi ya kucheza, basi ameahidi kutoa burudani safi. Tunaona Morrison alikuwa nje ya uwanja takribani mwezi hivi, lakini tumeona ameweza kurejea na ameweza kuonyesha kiwango safi. Kushinda mabao mawili katika mechi kubwa kama ya Simba dhidi ya Al Hilal sio jambo la rahisi, na tumeona ameweza kushinda goli hizo ni magoli ya viwango vya kimataifa. Ukiangalia aliweza kupiga Kevin moja, yani anaweza kupiga mzungusho vile vile aliweza kuwapunguza wachezaji. Ni wachezaji wachache sana barani Afrika wanaweza kusprint na mpira kutoka katikati ya uwanja mpaka kushinda goli, lakini kwa upande wa Morrison kitu hicho aliweza kukifanya na kuonyesha kwamba Morrison yeye ni professional player na akipata nafasi basi huwa anafanya kweli. Na ukiangalia kocha Didier Gomes, kocha mpya kocha Wekundu wa Msimbazi, ameweza kukunwa na kiwango cha Bernard Morrison. Sasa swali lipo kwa upande wa yeye kupanga kikosi, ni kikosi gani ambacho kitamfaa? Lakini kwa upande mwingine kesi ya Morrison tumemsikia Barbara Gonzalez amesema ipo na huenda kesi hiyo ikafikia tamati siku za karibuni, kwa sababu wanasheria wa Simba Sports Club wako bega kwa bega na Morrison kuhakikisha kwamba kesi hiyo inakwenda kuisha na mchezaji huyo arudi kuisaidia Simba katika michuano wanaoshiriki, ikiwa ni kombe la Azam Federation Cup, klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau ligi kuu Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa Bernard Morrison, kwa upande wake ameweza kuthibitisha kwamba akipata nafasi basi atafurahisha mashabiki. Vile vile amesema kwamba ashangai baadhi ya watu kumwambia kuwa anaumwa hernia, jambo ambalo si la kweli. Ndio maana hata alivyoshinda goli aliweza kushangilia kwa staili kama anaumwa hernia. Hayo ni maneno ya Morrison, ambapo tunaona mchezaji huyu haishuagi vituko na vile vile mchezaji ambaye anaburudisha. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye ndani na nje ya uwanja basi atakurudisha aidha kwa maneno yake ama kwa fujo zake. BM3 mzee wa kukera. Tuambie kwa upande wako wewe unamkubali Morrison kwa asilimia ngapi? Usiache tu kulike hapo chini, kucomment na kushare video hii. Asante, bye bye.